Wala kondoo.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Somo letu linasema kurejesha vipawa na karama vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa elimu, katika ulimwengu wa ndoa na katika ulimwengu wa uchumi. Ndoa ina ulimwengu, elimu ina ulimwengu, kipawa na karama vina ulimwengu wa roho. Ndoa ina ulimwengu wa roho, elimu ulionayo ina ulimwengu wa roho, uchumi una ulimwengu wa roho. Kwa kila unachokiona ambacho kiliumbwa na Mungu kiliumbwa kwanza kiroho, kwa hiyo kina ulimwengu wa roho. Tutasoma Isaya 42:18 hadi 22. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au ni nani aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaomba mambo mengi, lakini uyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini asikii. Mstari wa 21. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenasa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, unasema katika neno lako, nani aliye kiziwi? Nani aliye kipofu? Watumishi wako wamekuwa vipofu na wengine wamekuwa viziwi. Hawasikii yanayopaswa kuyasikia na wala hawayaoni yale ambayo wanapaswa kuyaona. Bwana, leo turudishie macho yetu tupate kuona, turejeshe masikio yetu tupate kusikia. Vile tulivyoibiwa, Mungu, virudi. Katika jina la Yesu naiweka ibada hii mikononi mwako. Wewe utuonaye leo katuone, na wewe utendaye leo katendee. Kila mmoja sawasawa na nafasi yake alivyoiandaa. Teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Usimame kati yetu Mungu, uturejeshee vyote katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Bwana alianza na maswali. Swali la kwanza anasema, ni nani aliye kipofu? Lakini swali la pili akasema, ni nani aliye kiziwi? Lakini mwisho anatoa majibu, anasema ni watumishi wake na wajumbe wake. Kwa hapa kwenye maandiko tunaona watumishi wa Mungu vipofu na watumishi wa Mungu viziwi. Upofu huu sio upofu wa macho, ni upofu wa kiroho. Uziwi huu sio uziwi wa masikio, ni uziwi wa kiroho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna watu ni vipofu kwa sababu hawayaoni yale ambayo Mungu anataka wayaone. Wana majina ya utumishi, wana majina ya wajumbe wa Mungu, lakini ni vipofu, hawaoni yale ambayo Mungu anataka wayaone. Jioni ya leo Mungu akupe macho ya kuona. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao ni viziwi, hawasikii kile ambacho Mungu anataka wasikie. Kwa hiyo wanasikiliza sauti za watu wengine au vitu vingine badala ya kuisikia sauti ya Mungu. Kama hausikii sauti ya Mungu katika lile analokusemesha, wewe ni kiziwi. Kama uoni kile ambacho Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho, wewe ni kipofu. Kwa leo tunataka karama zetu na vipawa vyetu vipate kuona. Leo tunataka ndoa zetu zipate kuona na kusikia. Leo tunataka uchumi wetu upate kuona na kusikia. Leo tunataka elimu zetu zipate kuona na kusikia. Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Upofu huu na uziwi huu unatokana na mtu wa Mungu kutokukaa kwenye nafasi yake sawa sawa. Upofu huu na uziwi huu unasababishwa na mtu wa Mungu kutokuketi kwenye nafasi ambayo alitakiwa keti. Ukipoteza nafasi ambayo unapaswa kuketi, maana yake hautasikia Mungu anachokusemesha kwenye hiyo nafasi. Kuketi ama kuketishwa ni nini? Kuketishwa ni tendo la kiimani la kuwekwa kwenye nafasi unayostahili kiroho, kielimu, kindoa na kiuchumi, sawa sawa na kusudi la Mungu. Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa nini? Nafasi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 tunaona mtu wa kwanza kuibiwa ni baba yetu anaitwa Adamu. Andika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Mungu alipofika kwenye bustani ya Eden akauliza akasema, Adamu uko wapi? Wapi inawakilisha nafasi kimfumo. Wapi inawakilisha nafasi, inatambulisha nafasi. Wapi umeketi, wapi ulipo? Mwanzo 3:9, Adamu uko wapi? Ukisoma huo mstari vizuri, Adamu alilielewa swali la Mungu, akaeleza jinsi alivyo, maana ya uko wapi, na akajibu sawa sawa. Usije ukafikiri Adamu alikosea majibu. Adamu hakukosea majibu, alijibu sawa sawa, kwa sababu nafasi uliyopo ndiyo inayotambulisha ulichokibeba. Adamu uko wapi? Mstari wa 10 Mwanzo 3, Adamu akasema, nimesikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi nikajificha. Kwa sababu ya dhambi ilimuondoa Adamu kwenye nafasi. Kwa lugha ya kiroho alipoteza karama, kwa lugha ya kiroho alipoteza kipawa, kwa lugha ya kiroho alipoteza macho, na kwa lugha ya kiroho alipoteza masikio ya kiroho. Kwa Adamu anasema, Mungu, niko uchi. Kwa maana yake nimeondoka kwenye nafasi yangu ya utukufu, nimekaa kwenye nafasi ya aibu. Kwa Adamu alipoteza nafasi ya utukufu, akaenda kwenye nafasi ya aibu. Ndiyo maana ya kuwa uchi. Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi isipokuwa mtumishi wangu? Na kwa sababu Adamu ni mtumishi wa Mungu, bado Mungu alimfuatilia. Nataka uelewe Mungu anajua yote. Nataka ufahamu Mungu anafahamu yote. Nataka ufahamu Mungu anaona yote. Yaandike hayo mambo matatu. Kwa swali la Mungu la Mwanzo 3:9, na alikuwa anajua Adamu yuko wapi. Alikuwa anafahamu Adamu alivyo kiroho. Alikuwa anatambua kabisa Adamu amekaa wapi. Lakini Bwana anamtafuta kwenye hali alionayo ili apate kumrejesha kwenye position, kwenye nafasi aliyoipoteza. Ndivyo ilivyo leo, Mungu anajua ulivyo. Ndivyo leo Mungu anajua uko wapi. Mungu anajua yote, hata unayoyawaza anayajua. Kwa ujumbe wetu hapa, unamtafuta mtu ambaye anafahamu kabisa hapa nimeibiwa. Kwa hapa tunamuona Adamu anamwambia Mungu, niko uchi.
Mstari wa 11, Mungu anamwambia, nani kakwambia? Bwana akamwambia Adam, ni nani amekuambia kuwa uko uchi? Kwa lugha nyingine, maana yake umeisikia sauti ya mtu mwingine. Kwa swala la Adam kuwa uchi, Mungu hakulisema, ila shetani ndiye aliyemwambia uko uchi. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi leo. Badala ya kuisikia sauti ya Mungu inayowaambia kwamba wanayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu, wanasikia sauti ya mwingine anawaambia uwezi wewe. Kwa ukipoteza kusikia sauti ya Mungu, utapoteza na nafasi yako, utapoteza na mwelekeo wako, utapoteza na hatima yako ya kiroho na kimwili. Na hapa ninaposema sauti ya Mungu sio zile za kujiraza kitandani halafu unasema Mungu naomba useme, sio hiyo. Sauti ya Mungu ni neno la Mungu. Kwa usije ukaenda kitandani ukalala halafu kamwambia Bwana sema, na Bwana asiposema ukasema sijasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo hii leo tunaisoma kwenye neno. Kwa usije ukaleta hadithi zile ambazo tunaisikiaga. Naongea na wewe ili uelewe. Kwa hapa ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Maana yake ni yule ambaye ameliacha neno la Mungu linalomuongoza kwenye jambo fulani, akachukua maneno ya watu wengine. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni kiongozi. Kwa neno la Mungu tunakuwa na imani juu ya jambo fulani. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa ni lazima ulisikie neno litakalokuongoza kwenye elimu, litakalokuongoza kwenye utumishi wako, litakaloongoza kipawa chako. Kipawa akiongozwi na ndoto, kinaongozwa na neno. Kwa na wewe wokovu wako hauongozwi na maneno ya watu, unaongozwa na neno la Mungu. Ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Ni yule asiyesoma neno la Mungu. Kwa neno linasema hivi, wewe unasema hivi. Neno linataka utende hivi, wewe unatenda vile. Matokeo yake utapata zero mahali ambapo ulitakiwa upate 100, kwa sababu neno ndilo mwongozo wako. Kwa nimeweka muhtasari huo ili tunapokwenda kujifunza kila mmoja awe na kitu ambacho amekidaka kwenye hili somo. Sasa tunaporudi pale pale kwenye maandiko yetu, tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo, Bwana alimsemesha kabla ya kwenda Padanarami. Kitabu cha Mwanzo 28:15 na ule mstari wa 15. Biblia inasema natazama. Kwa maana yake Mungu anamwambia Yakobo, tazama. Maana yake angalia sawa sawa. Bwana akamwambia, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata sitakupungukia mpaka nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Hapa tunamuona Yakobo ametoka Beersheba, kafika eneo moja linaitwa Luzu, akaona ngazi. Bwana akashuka, Bwana akamwonyesha maono. Yakobo akaona yale maono, na ndani ya yale maono Mungu akampa maelekezo. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, unakwenda Padanarami, mimi Mungu nitakwenda na wewe. Kwa Bwana akamwambia, nitakulinda kule uendako, na yale niliyokuambia nitayafanikisha. Bwana akamaliza yale maneno, na Yakobo akafanya yale yaliyompasa kufanya kama mtu wa Mungu. Sasa ili urejeshewe karama na kipawa chako kilichoibiwa, ili urejeshewe nafasi yako uliyoipoteza, ili urejeshewe kile ambacho unataka Mungu akurejeshee, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, andika: tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua nafasi yako ni ipi ndani ya mfumo unaoendea. Bwana alimwambia Yakobo, nenda, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nafasi ya Yakobo katika mfumo wa mzee Labani kule Padanarami, alikuwa anakaa kwenye nafasi ya Mungu.
Nitakuwa na wewe. Wapi? Unakokwenda. Kwa wakati Yakobo anachunga wanyama wa Labani, Mungu ndiye aliyekuwa anachunga. Ulipo nipo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, akae ndani yangu nami nitakaa ndani yake, na huyo mtu atazaa sana. Kwa ili ufanikiwe kila uendako, ili karama yako na kipawa chako kisiibiwe, kaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Watu wengi wamesababisha matatizo kwa sababu ya kutokukaa kwenye nafasi zao. Adamu aliacha nafasi yake akaenda kukaa kwenye michongoma na miiba. Mungu akamwambia aende kule, ila alipoona kuna tatizo la dhambi akasema position ya dhambi ni kwenye vichaka, akajitumbukiza kwenye vichaka. Kwa tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua wewe ni nani katika Mungu. Kwa watu wengi leo wana matatizo kwenye elimu zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, kwenye huduma zao, kwa sababu ya kutokukaa kwenye nafasi zao. Nani amekwambia wewe uko uchi? Lakini Yakobo alipotambua kwamba yeye amepelekwa Padarani kinafasi, alikaa kwenye nafasi. Kwa na wewe leo, ili Mungu akurejeshee upige makelele, anakurejeshea urudi kwenye nafasi yako. Kwa Yakobo alipofika Padarani, akajua kwenye familia hii siwezi kukaa kwenye nafasi bila kutafuta nafasi. Ukisoma ile Mwanzo 29 mstari wa 14, alikaa mwezi mzima kwa mzee Labani. Huu mwezi mzima alikuwa anaangalia kwamba nafasi yangu ndani ya familia hii ni ipi. Kwa Mungu anapokupeleka popote, iwe ni wilayani, iwe ni mkoani, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye biashara, kwanza kabla ya chochote tafuta nafasi yako iko wapi. Usipojua nafasi yako, utakaa kwenye kiti cha mtu mwingine atakuumiza. Mchungaji, vita umekalia watu. Kwa usipojua nafasi yako ni ipi, hautajua kiti chako. Na ukiwakalia watu hawatakubali, watakushughulikia vigarasi. Kwa vita nyingine, matatizo mengine tumeyasababisha sisi wenyewe kwa kutokujua nafasi zetu ni zipi. Kwa unaingia kwenye kampuni unakaa kwenye vichwa vya watu. Unaingia kwenye familia unakaa kwenye vichwa vya watu. Yakobo hakuwa na papara. Mwanzo 29:14. Labani akamwambia, ndiwe kweli mfupa wangu na nyama nyama yangu. Naye akakaa kwake muda wa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja Yakobo alikuwa anatafuta karama yake inatakiwa wapi. Kwa sio kila eneo utakalokwenda utakubalika. Na sio kila eneo unalokwenda kuna nafasi yako. Na sio kila nafasi ni nafasi yako. Tafuta nafasi yako. Karama zinauawa, vipawa vinafishwa kwa sababu ya watu kutokukaa kwenye nafasi zao. Ukikaa kwenye nafasi yako, Mungu atakuwa na wewe. Mungu atakulinda na kukufanikisha. Kwa Yakobo alipoingia, akaona nafasi ambayo inaweza kumpa nafasi, akachagua ndoa. Kwa Yakobo alitumia kiti cha ndoa, na kiti cha ndoa kikampa nafasi kwenye mfumo wa familia ya mzee Labani. Kwa Yakobo akajua nafasi yangu ya kwanza ya kuingia kwenye familia hii ni kuoa. Mwanzo 29:15 mpaka 30. Kwa ndoa inampa mtu nafasi. Kwa hiyo ndoa ni nafasi ya mafanikio. Ndoa ni nafasi ya kukubalika. Ndoa ni nafasi ya kufanikisha maisha yako. Ndoa sio laana. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi, Yakobo akamuoa Raheli. Kwa mimi hapa ninachotaka kifundishe, nataka nikuonyeshe kiti cha ndoa kimebeba nini. Kwa unaweza ukaitumia nafasi ya ndoa kama unajua ndoa ni nini. Kwa Biblia hapa inaeleza kwa miaka 14 Yakobo alikaa kwenye familia ya Labani akitumikia mahali za kuoa Raheli na Lea. Lakini ndani ya ndoa akatengeneza mfumo, akapata watoto kwenye ndoa, akaielewa familia ile kiroho na kimwili inategemea nini, kwamba hapa mfumo huu Hapa familia hii wanamtegemea Mungu yupi? Kwa sababu usipojua kwamba kwenye nafasi ambako Mungu amekupeleka kuna Mungu gani kwenye nafasi hiyo, unaweza karama yake ikafa. Uweze kupigana vita na miungu usiyoijua. Hiyo ndiyo kanuni ya vita. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa vita vya kiroho vinapiganwa kwa jinsi ya roho. Kwa kama kiti kimewekwa kiroho, ni lazima ujue kwamba kiti hiki cha familia hii, cha kampuni hii, cha shirika hili ni kiti cha Mungu yupi? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Bwana analiambia kanisa la Pergamo. Kanisa hili la Pergamo ni miongoni mwa makanisa 7 yanayopatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Haya makanisa yalikuwa Asia ndogo ama Asia Minor, sasa hivi ni nchi ya Uturuki. Kwa haya makanisa yalikuwepo na leo yamebaki magofu magofu kwa sababu yalipoteza nafasi kwenye nchi ile yalipokwenda. Lakini hili kanisa la Pergamo Bwana analiambia napajua uketipo. Ufunuo 2:13, naomba uisome. Napajua unapokaa, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa. Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Kwa kanisa la Pergamo lilikuwa limejengwa katika eneo la Pergamo, katika ufalme wa Pergamo. Kwa hawa watu wa Pergamo walikuwa wanaabudu miungu. Kwa injili ikaenda kuhubiriwa, lakini mahali pale kulikuwepo na madhabahu ya miungu, kama ambavyo unaweza ukaenda kwenye biashara, kwenye soko, na kwenye soko kuna madhabahu ya miungu ya sokoni. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 23 tunasoma kuanzia hapo. Wakati huo ukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake anaitwa Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya viekaru vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao mafundi, akawakusanya hao pamoja na wengine wengi wenye kazi ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu utoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo iliyofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu hii ni hatari kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote umwabudu. Waliposikia hayo wakajaga adhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaga ghasia. Wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia katikati ya watu, wanafunzi wake wakamwambia asiingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake, wakamsihi asijihuzurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi, wengine wakilia hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano. Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya watu wote.
Lakini walipotambua kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa saa 2 wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, muda wa masaa 2. Kwa ukifahamu haya mambo ya ulimwengu wa roho, ukurupuki. Mtume Paulo amepakwa mafuta. Mtume Paulo kaitwa na Yesu. Mtume Paulo ana karama na kipawa cha Mungu, Matendo ya Mitume sura 9 utaona. Lakini hapa anakwenda kuhubiri kule Efeso, nimefika. Kwa wewe ulivyo ni matokeo yako ya ulimwengu wako wa roho. Kwa watu wakiwahi wakazika kipawa, wakaiba kipawa, wameiba maisha yako ya nje ya mwili. Kwa hapa tunamuona Mtume Paulo amekwenda katika mji wa Efeso. Kumbe pale kwenye mji kuna kiti cha Mungu mke anaitwa nani? Artemi. Kwa nilipofika nilitaka kumuona huyo Artemi, kamkuta ni sanamu ya mwanamke ana matiti mengi ya kunyonyesha. Lakini huyo huyo Mungu Artemi aliwapa watu utajiri kwenye mji wa Efeso. Aliwapa utajiri watu kwenye Asia yote, Asia Minor yote. Maandiko yamesema. Kwa wewe unaweza ukawa unapiga kelele kwamba waganga na wachawi hawana kitu, uelewi chochote wewe. Kuna watu wamekamata mji, kuna watu wamekamata soko, kuna watu wamekamata utajiri kwa kutumia ndumba hizi hizi. Haijaanza leo. Anamwambia nisujudie, nikuonyeshe, nikupe vyote, maana viko kwenye mikono yangu. Andika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 19. Kwa wana wa Mungu nataka niwapeleke wapi leo? Kwenye soko lako amekaa nani? Kwenye ndoa yako amekaa nani? Kwenye elimu yako amekaa nani? Kwenye familia yako amekaa nani? Hilo ndio swali tunataka tujiulize leo. Wanafikiri kuokoka ndio kushinda vita. Kuokoka ni kupigana vita. Kwa wewe ukilala ukasema unamwachia Bwana, watakulaza mchana peupe. Paulo anaambiwa, baba, kumechafuka leo usitokee. Tumesoma hapa. Wanamwambia hali iliyoko mjini ukitokea umeliwa. Walipata wapi hawa wakina Demetrio kumdhibiti Paulo? Alikwenda kuhubiri bila kufunga ulimwengu wa roho. Vita vyetu sio vya mwili. Vita vyetu ni vya kiroho. Tunapigana kiroho kwanza kabla ya mwili. Kwa usipojua kwamba mimi naingia kwenye familia hii kumdhibiti nani, utaingia utadhibitiwa wewe. Tatizo si tatizo ukijua nafasi yako ni ipi kwenye tatizo hilo. Watu wengi wanapenda maombi, hawajifunzi principles za maombi. Kwa unaweza ukajikuta wewe ni maskini, lakini sababu ya umaskini huijui. Unaweza ukajikuta ni mgonjwa, lakini sababu ya ugonjwa hujui. Unaweza ukajikuta wewe maisha yako hayaendi, hujaolewa, hujazaa, ukai kwenye ndoa, lakini sababu hujaijua. Leo tafuta sababu, uondoe sababu, usitengeneze sababu mahali penye matatizo. Kwa Paulo hapa anaambiwa, mzee, leo usitokee sokoni. Kulijaa ghasia. Kwa wakamwambia ukitokea leo umeenda baba. Kwa kuna watu walikufa kabla ya muda kwa sababu hawakusikia Mungu alichokuwa anawasemesha. Sio kila aliyekufa amekufa kwa wakati. Kuna vifo vingine ni vya kina Demetrio. Kwa hapa tunaona uketipo pana kiti. Vita ya kiti. Wanasema sisi hatuwezi kufa maskini. Huyu amekuja na Yesu, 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 anamuondolea Mungu wetu utukufu hapa. Kwa unaweza ukaajiriwa na ukafanya maombi kazini ukafukuzwa na maombi yako, kwa sababu kwenye utukufu wao wanapata faida na si kwenye utukufu wetu tutapata faida. Nimesema tatizo litakuwa tatizo pale usipotambua nafasi yako ni ipi ndani ya mfumo. Sio kila maombi yaliyoombwa yaliwainua wengine, wengine yaliwanyonga. Paulo akamwambia mzee, usionekane. Paulo ameenda Efeso, Paulo ameenda Pergamo, Paulo ameenda maeneo yote. Kule kote kulikuwepo na viti vyao vya uchawi. Wakasema ametuondolea utukufu, ametunyang'anya kazi, ametunyang'anya utajiri. Kwa unapoenda kwenye biashara unaenda kunyang'anyana na wao. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Kwa huduma yetu haiwezi kufanikiwa, kanisa letu haliwezi kufanikiwa, biashara zetu haziwezi kufanikiwa kama hatutadhibiti viti vinavyotawala kwenye mitaa.
Kwa unapoona mtaa, unapoona wilaya, unapoona mkoa, unapoona kijiji, kwenye kijiji kuna fursa, kwenye mtaa kuna fursa, na popote penye riziki pana fitina za kichawi na kiganga. Kwa ili ufanikiwe, lazima utambue nafasi yako ni ipi kwenye mtaa. Unapoenda sokoni, nani anatawala soko? Ni Demetri au ni nani? Lakini wewe unakwenda kichwa kichwa, unaweka bidhaa, mwanangu, itakuwa bidhaa kweli kweli. Utapeleka mtaji, utakufa kwa sababu hukujua nafasi yako ni ipi. Soko lina ulimwengu wa roho, elimu ina ulimwengu wa roho, ndoa ina ulimwengu wa roho. Kila unachokiona kina ulimwengu wa roho, sawa sawa na Ibrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu vitu vyote vilivyo dhahiri viliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri. Kwa hiyo Mungu alianza kutengeneza ulimwengu wa roho kabla hajatengeneza ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo na wewe hapo una ulimwengu wa roho wako. Mungu ni roho na mtu ni roho. Mwanzo sura ya kwanza. Bwana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume akamuumba mwanamke. Sura ya kwanza ya Mwanzo, mtu hakuwa na mwili, hakuwa na chochote. Kwa hiyo lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho umeketi na nani. Kama umeketi na Yesu, utafanya biashara na Yesu, utaingia na Yesu, utatenda na Yesu, na utamuona Yesu akiufanikisha kwenye maisha yako. Kwa mimi na wewe tukifahamu haya, hatutakwenda na maombi ya kienyeji, tutakwenda maombi ya kimkakati. Lakini ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, atatukuzwa kweli. Jambo la pili, kiti cha ndoa sio tatizo, bali ni lango la fursa endapo utaketi sawasawa kwenye hicho kiti. Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi wa 36. Yakobo akamwoa Lea, akakaa sawasawa kwenye kiti chake cha ndoa. Kwa hiyo Yakobo anaelewa kwenye familia hii kuna tatizo, lakini anatumia kiti cha ndoa kutengeneza fursa. Hakupotelea kwenye ndoa, bali aliitumia ndoa kutengeneza mlango wa kupata mali. Nimesema Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi wa 36. Biblia inasema mstari wa 25, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Biblia inataja Raheli alipomzaa Yusufu. Kwa wale ambao mnamfahamu kabisa kwamba Raheli tumbo lake lilikuwa limefungwa, lakini hapa tunaona anazaliwa Yusufu. Maana yake uzazi wa Raheli umefunguliwa. Na uzazi wa Raheli ulipofunguliwa, na uchumi wa Yakobo ukafunguliwa. Kwa ndani ya Raheli kulikuwemo utajiri. Yakobo alifahamu na Labani alifahamu. Na mzee Labani baba mkwe naye alijua Raheli ana mali. Ndio maana tangu mwanzo vita ilikuwa kwa Raheli kuliko kwa Lea. Raheli ni lango. Mwanzo 31:30. Labani anamwambia Yakobo, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba na miungu yangu? Kwa Yakobo wakati anaondoka, yeye hakujua kumbe mke wake aitwaye Raheli akaondoka na miungu. Biblia inasema Mwanzo 31 na ule mstari wa 32 kipengele cha mwisho anasema maana Yakobo hakujua kwamba Raheli ameiba. Kwa mzee Labani anamfuatilia Yakobo si kwa sababu alimpenda sana, kaondoka na mfumo wa mali. Kwa mimi ambacho nataka nikufundishe hapa kwamba tatizo sio ndoa. Kiti cha ndoa sio tatizo, bali ni lango. Ukijua kwamba ni lango, unaweza ukawateka nyara wanaotaka kukuteka nyara. Kwa bahati mbaya wengi ndoa tumeziangalia kama eneo la burudani, na burudani ikikosekana kwenye ndoa unaacha ndoa kwa sababu hakuna burudani. Ndoa ni mfumo uliobeba baraka za kimungu katika ulimwengu wa roho, au ndoa inaweza ikabeba vitu vingine vya ulimwengu wa roho, lakini upande wa giza. Kwa mahali hapa tunamuona nani? Yakobo. Alifahamu familia hii inaabudu miungu, ili nipate walicho nacho, ili niwateke nyara, wao wasiniteke nyara. Akaamua kuoa. Sikwambii uende kumuoa mganga wa kienyeji, ila nataka kugeuza tatizo kuwa baraka. Umeshaoa tayari, umechungulia ndani kuna nini? Umeshaolewa tayari, umechungulia ndani kuna nini? Kwa kile utakachokiona ndicho kitakukufanya wewe ujue Mungu wako ameingiaje kwenye hilo eneo.
Jambo la tatu la kuzingatia, andika. Tatizo sio tatizo kama utatumia karama yako na kipawa ndani ya tatizo. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo, bali tumia kipawa chako kujiletea faida ndani ya tatizo. Mwanzo 30 mstari wa 37 hadi wa 42. Kwa hiyo usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo, bali tumia karama yako na kipawa chako na elimu yako na ujuzi wako kujiletea faida ndani ya tatizo. Mwanzo 30 mstari wa 37 hadi 42, nasoma 37 tu. Biblia inasema Yakobo akatwaa fito za mrubuna mbichi na mlonzi na mwaramoni, akazibangua maganda mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akasimamisha hizo fito alizobangua katika mabirika ya kunyweshea wanyama. Pale wanyama wenyewe wakachukua mimba walipokuja kunywa maji. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama wenye milia milia, madoadoa na marakaraka. Mstari wa 43. Kwa hiyo huyu mtu akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kitabu cha Mwanzo ile 31 ule mstari wa 38, Yakobo anaeleza waziwazi kwamba hii miaka 20 nimekaa kwako umenidhulumu. Kwa Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20. Miaka 14 ilikuwa ni miaka ya kutumia ndoa kwenye mfumo. Miaka 6 ya mwisho ndiyo alipotumia karama yake. Kwa Yakobo amekaa padalani kwa mzee Labani miaka 20. Miaka 14 alikaa kwenye kiti cha ndoa akichunga wanyama wa Labani kama mahali. Alipomaliza kulipa mahali ya miaka 14 akadai haki yake katika ulimwengu wa roho. Na Bwana alimpeleka akamwambia, nitakuwa na wewe. Kwa hii miaka 14 ambaye amedhulumiwa, amebadilishwa mshahara wake, Yakobo alikuwa na Mungu, hakuwa peke yake. Lakini hapa tunaona Yakobo ili apate mali alitumia karama. Kitendo cha kutumia mti wa murubuna, mti wa mlonzi na mti wa mwalamoni ni karama. Kwa haya mambo ni mambo ya rohoni. Nimemaliza. Kwa kipawa ambacho Mungu amekupa, ukikitumia vizuri katika ulimwengu wa roho kitakuletea faida. Usipotambua karama na kipawa ulicho nacho utakula hasara. Kwa watu wengi wamekula hasara, wana karama na karama zao hawazitumii, matokeo yake wanalia njaa. Acha kuume. Kila kitu Mungu amekiweka ndani mwako, na wanaojua wamekuibia, wanakutumia wewe. Ndio maana unalala unahesabu hela wakati huna hela. Ndio maana unalala unazaa wakati huna mtoto. Ndio maana unalala unaolewa wakati hujaolewa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanatumia ulicho nacho kwa faida yao. Unaona unasaini mikataba wakati huna mkataba. Unaona umekaa kwenye mikutano mikubwa unahutubia wakati hakuna unakohutubia. Kiamka asubuhi uko chumbani. Maana yake karama yako imeibiwa, kipawa chako kimeibiwa, lazima ukifufue leo. Kwa Yakobo akajua mimi sikuja hapa kuwa mtumwa. Akamwambia Bwana uliyenileta, nainua karama yangu na kipawa changu. Akasimama kwa imani, kwa sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Imani ni wewe na Mungu. Kwa wanyama walipokwenda kunywa maji wanaona picha. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa huwezi kuwa na utajiri kama hujaona utajiri. Huwezi kuwa na huduma kubwa kama huoni huduma kubwa. Huwezi kuwa na mali kama huoni mali. Huwezi kuwa na cheo kama hujaona cheo kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kwanza uone ndipo watamie unachokiona. Yeremia 1:12, Mungu anamwambia Yeremia, waona nini? Kwa kama huoni, hata ningeomba si hauoni. Nani kipofu? Nani kiziwi? Mtumishi wangu. Tumesoma Isaya 42:18 hadi 22. Nani ni kipofu? Nani ni kiziwi? Ni watumishi wangu. Kama hauoni unakoelekea, hakuna unakokwenda. Kwa sababu hauwezi ukaanza safari ya kwenda usikojua. Huwezi ukaanza biashara Kabla haujafikiria biashara, haujawaza biashara, haujapanga biashara, hauwezi kwenda huko. Utaamka asubuhi kama mtu wa jana. Kwa kuna watu hawajaanza maisha ya utajiri na watakufa maskini, wakati ndani mwao ni mgodi wa fedha. Miaka 14 Yakobo hakuwa na mbuzi wala kondoo hata wa kusingiziwa. Anakaa anatetemeka tu. Watoto wanazaliwa mpaka mvi zinatokea. Mungu alimwambia unaingia hapa nitakuwa na wewe. Yeye akaenda kukaa bila Mungu pale. Utulia tu. Ndoa yake ina miaka mingapi? Kazini una miaka mingapi? Biashara yake ina miaka mingapi sokoni? Mbona haiongezeki? Miaka 14 yuko stranded. Aliyemwambia asitumie mrubuna mwaka wa kwanza ni nani? Aliyemwambia asipatane mshahara siku ya kwanza ni nani? Aliingia kibwege akachukuliwa kibwege. Mzee, mimi naomba hifadhi, nitakuwa nakuchungia wanyama. Jamaa akamchungisha. Mungu naomba unipe kibanda. Atakupa kibanda, kawinde ndege. Andiko linasema utajenga nyumba nzuri. Wewe unasema unaomba kibanda, unapewa kibanda. Mpaka utakaposhtuka kwamba maandiko yanasema utajenga nyumba nzuri utakawe na watoto wako. Kumbukumbu la Torati 8:1-18. Bwana hawezi kukupa vitu vikubwa kama uwazi vitu vikubwa. The way you think ndivyo utakavyopokea. Unachokiwaza ndicho kitakachokuja. Mithali 3:27 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hapa ninamfundisha Yakobo. Akasema hapana, ndani mwangu nina karama. Akaanza kuchora wenye milia milia, akachora wenye maraka maraka, akachora wenye madoadoa. Nataka nikuambie, wanyama wale waliodhulumiwa walimzalia mali. Pale pale ulipo kuna baraka yako. Pale pale ulipo kuna heshima yako. Tatizo umelaza kipawa chako, unataka ule bure bila kutumia kipawa, ni kosa. Bwana alisema iwe ikawa, mbona wewe usemi? Bwana aliamuru ikatendeka, mbona wewe uamuru? Bwana alifungua vikafunguka, mbona wewe ufungui chochote? Umetulia tu. Unataka biashara, unaanza kutengeneza mfumo wa fedha wakati una fedha. Lakini wewe unataka ujenge gara siku ya mavuno. Haiwezekani. Jambo la ngapi? La nne. Rejesha kipawa chako kwenye nafasi yako, ndipo kitatenda kazi ndani ya mfumo. Hata kama kuna tatizo, rejesha kipawa chako kwenye nafasi yake, ndipo kitatenda kazi ndani ya mfumo. Badala ya kuona mfumo ni tatizo, bali ona mfumo ni fursa ya kipawa chako kufanya kazi. Watu wengi wanapobanwa na mazingira, na wenyewe wanajibana. Mtu apendwi na yeye hajipendi. Watu wanakuambia mbaya, ndio unajipaka na majivu ili uwe mbaya zaidi. Watu wakikukataa, na wewe unajikataa. Kwa usipojikubali, nani akukubali wewe? Mwanzo 30 mstari wa 37 hadi 39, karama na kipawa cha Yakobo tunaviona vinatenda kazi. Miaka 6 Yakobo alikuwa anakwenda mbele ya kisima cha maji, anaweka ile miti yake. Baba, anaweka hii miti yenye milia milia na madoadoa na maraka maraka. Wanyama wakija kunywa wakazae wenye marakaraka na madoadoa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku 365 za mwaka wa kwanza, kila siku iendayo juu anaomba. Kwa sababu kila siku alikuwa anachunga wanyama na kila siku alikuwa anapeleka kwenda kunywa. Kwa maana yake niliwaeleza jana, alifungua lango lake, lango la karama kuzaa faida. Anafika kwenye maji yale anayasemesha. Lakini wewe ukiomba leo, maombi yataishia hapa hapa. Ungeomba mara nyingi, ungepata mara nyingi. Kutoka 17 mstari wa 11. Musa alipoinua mikono, Israeli walishinda. Aliposhusha mikono, Israeli wakapigwa. Ikabidi Haruni na Huri waishikilie mikono ya Musa ikae juu mpaka waliposhinda. Miaka 6 anatumia karama. Miaka 6 anakiri kuwa tajiri. Miaka 6 anakiri kupata mali. Wewe miaka mingapi umeomba mali? Ukifanya biashara mwezi mmoja Kigoma unaiacha. Ulikuwa unauza bamia unahamia kwenye mkaa. Mkaa unagoma unaacha, unaanza kuuza miogo. Nataka nikueleze Mungu alilokuambia ulifanye, anasema nitakulinda, nitakufanikisha katika lile nililokuambia. Tatizo lako huna ulichoambiwa. Ndio maana biashara nyingi za Watanzania ama za watu wengi ni za kuigana. Unamuiga mtu, unajua password yake. Uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Yakobo alitumia kipawa chake, hakutumia kanuni ya Labani. Akaweka mrubuna wake, akaweka mronzi wake, akaweka mwaramoni wake, akapata mali kutumia karama na kipawa.
Wewe unatumia nini? Nakuta watu wanaingia kwenye maduka yao, reverse reverse, na unasema reverse reverse. Hapana. Hawa wana sababu za reverse. Wewe ingia kimbelembele. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Fuata Mungu wako anachosema. Huwezi ukasema eneo hili halina biashara wakati kuna watu wanatajirika. Ni wewe mwenyewe tu. Mithali 17:8 anasema kipawa ama karama ya mtu ni kito cha thamani. Kila kiendapo, kila kigeukapo kinafanikiwa. Kwa wewe ukiniambia mimi sitafanikiwa, mimi nakushangaa. Mimi nina kipawa ambacho Mungu amenipa, kitanipa faida tu. Ninachotakiwa kufahamu ni kwenda na ramani. Yakobo akaambiwa, alipokwisha tumia mti wa murubuna, alipokwisha kutumia mti wa mlonzi, alipokwisha kutumia mti wa mwaramoni, akachora madoadoa na maraka maraka. Mungu akampeleka usiku kwenye maono, akamwambia, mwanangu, mimi ni Mungu wa Betheli. Mimi ni Mungu niliyekuambia nitakulinda, nitakutunza, nitakufanikisha katika haya niliyokuambia. Mwanzo 31:13. Bwana akamwambia mimi ni Mungu, anamkumbusha. Bwana akamwambia sasa, ile Mwanzo 31:9, inua macho yako uone yale niliyokuambia. Sasa maadamu umeinua imani yanaenda kutimia. Akaanza kuona mabeberu toka mbinguni. Kumbe mbinguni kuna beberu. Kwa ulimwengu halisi, ulimwengu wa roho ni halisi. Kuna mabeberu ya mbinguni, kuna fedha za mbinguni, kuna dhahabu za mbinguni. Zikishuka kwako utapata dhahabu halisia. Mungu ndiye aliyeumba na Mungu yuko mbinguni. Kwa Bwana anaposema nitakufungulia madirisha ya mbinguni kumwagia baraka, maana yake ni nini? Kwamba hivi vyote unavyoviona chanzo chake ni mbingu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa Bwana akamwambia fungua macho yako. Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 13, akaona mabeberu. Wewe unaona nini? Kwa chochote unachokiomba kinatoka kwa Mungu. Kwa ukiomba sawasawa na Mungu anavyotaka utapata. Haya masomo ninakufundisha yabadilishe maombi yako, yabadilishe mtazamo wako, yabadilishe kuwaza kwako. Una karama yako umeizika, una kipawa chako umekizika. Mungu anapotengeneza watu anawapa karama na vipawa ili vipawa visaidiane. Sio kila mtu ni mfanyabiashara. Kwa Yakobo, Labani alijua kwamba mkono wa wanyama, mkono wa ufugaji uko kwa Yakobo, akamweka shambani. Na Yakobo akatumia mkono huo huo uliokuwa unamnufaisha Labani ukamnufaisha yeye. Akasema wakati umefika sasa na mimi nipate mali kutoka hapa. Agano la Mungu wako sio agano la Mungu wao. Usitembee na maagano ya watu wengine, tembea na agano la Mungu. Jambo la tano, usitengeneze tatizo, tafuta chanzo. Umaskini huu chanzo chake ni nini? Mkwamo huu chanzo chake ni nini? Magonjwa haya chanzo chake ni nini? Maisha haya chanzo chake ni nini? Ukigundua chanzo, toa tatizo. Twende Mwanzo 31 mstari wa 54. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake waje wale chakula, nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani. Labani akaondoka asubuhi na mapema, akawabusu wanaye na binti zake, akawabariki. Kisha Labani akaenda zake, akarudi kwao. Sema amina. Kwa mahali hapa tunamuona Yakobo anatoa sadaka. Yakobo ilipofika miaka 20 akasikia shemeji zake wana wa Labani wanasema shemeji katajirika. Akatafasiri maneno yale, akamwangalia mzee Labani usoni, akuta mzee kakunja, anacheka lakini acheki. Akaenda kuambia wake zake Raheli na Lea, uso wa baba yenu unavyoniangalia leo sio kama jana. Tuondoke. Nitakufundisha ndani ya tatizo kuna sheria ya muda ya kutoka kwenye tatizo. Nitakufundisha. Kwa tatizo lililoko leo lina muda wake. Ukijua muda utaondoka kwa wakati, hautaendelea kung'ang'ania hata kama kuna asali. Wengi wameng'ang'ania vitu vimewanyonga. Na ukiondoka kwenye tatizo kabla ya muda unafia njiani, hujakomaa, unasema nimekomaa. Kwa hiyo matatizo yanamkomaza mtu pia kiimani. Ndio maana Yusuf hakuwa waziri mkuu akiwa na miaka 17, amekuwa waziri mkuu akiwa na miaka 30. Daudi hakuwa mfalme akiwa na miaka 17, amekuwa mfalme akiwa na miaka 30. Kwa sio kwamba hii miaka haikuwa na matatizo. Yusuf katumbukizwa kwenye shimo ni matatizo. Kauzwa ni tatizo, kafungwa jela ni matatizo. Lakini haukuwa muda. Kwa Na wewe unaweza ukawa unapita kwenye matatizo. Usipojua sheria ya muda ya kukaa kwenye tatizo, utakimbia mapema. Musa hakuitwa akiwa na miaka 2 au 3 au 4. Musa ameitwa akiwa na miaka 80. Miaka 80 ya matatizo. Alikuwa na miaka 40 ya kula mapochopocho kwa Farao, akaitwa mtoto wa binti Farao. Akaacha kuitwa mtoto wa binti Farao alipokuwa na miaka 40, akaenda kuhubiri, kuokoa kabla hajaitwa. Alifika siku hiyo akaua na mtu. Kwa nini? Haukuwa wakati. Kwa watu wengi wanafanya ajali, wanaharibu mambo, sio wakati wao wa kufanya hivyo. Kwa Yakobo alifahamu day one alipoingia kwa Labani alipewa chakula. Kwa chakula kikamuingiza kwenye matatizo. Chakula maana yake uchumi. Chakula maana yake maisha. Chakula maana yake. Kwa siku anaingia kwa Labani alikaribishwa kwa chakula. Kwa kile chakula kikamuingiza kwenye matatizo. Na ugomvi wa shemeji zake ni chakula. Wanagombania mifugo, chakula. Kwa akajua hapa siku ya kwanza alipigwa na sadaka. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Kwa sadaka ni chakula kwa Mungu na sadaka ni chakula kwa miungu. Kwa hakuna mtu atakufunga wewe bila sadaka. Kwa waganga na wachawi kuna sadaka na kwa Mungu kuna sadaka. Sadaka inaweza kumfunga mtu na sadaka inaweza kumfungua mtu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24 mpaka 25, unaona sadaka, chakula, sadaka kinafunga watu. Kwa hapa Yakobo alikuwa amemwambia Mungu, nitakaporudi Betheli nitakutolea sadaka. Hapa hajafika Betheli, katoroka usiku unakimbia. Mzee Labani amemfuata na akamnyaka. Kwa alipomnyaka akampiga sachi kutafuta ile miungu. Biblia inasema Raheli akachukua ile miungu akaikalia kwenye makalio yake huko. Akamwambia mzee, hali yangu ni mbaya, mambo ya wanawake. Kumbe kaficha nyabuzanga. Vikatafutwa vinyaga vikuonekana. Baadaye ikabidi wafanye mapatano kwamba kuanzia leo silifuatilie fuatilie na mimi sikufuata fuatilie. Kwa hili agano la kufuatiliana liishe, ilibidi Yakobo atoe sadaka. Kwa hapa Biblia inasema Yakobo akachinja sadaka. Akawaambia ndugu zake, njooni tule, wakaja wakala. Kwa hapa Mungu anachotufundisha ni nini? Kuna matatizo mengine yameletwa kwetu kwa njia za sadaka tulizokula. Na ukishajua kama matatizo haya si matatizo bali ni sadaka, toa sadaka kuondoa matatizo. Yesu ni sadaka. Kwa nafasi uliyoketi kiroho inaamuliwa na sadaka. Sadaka zako zilipo ndipo na wewe ulipo. Kwa wale wamwendeao Mungu lazima waende na sadaka. Sadaka yake ilipo. Kama sadaka yako iko kwenye nyumba ya miungu, na wewe uko huko huko mpaka utakapoamua kutoa sadaka. Yakobo anatoa sadaka. Kutoka 8:21-23 anasema nitatenga kati ya uzao wako na uzao wa Labani. Kwa hii sadaka ilikuwa ni sadaka ya kiagano ya kuiambia miungu ya Labani huko huko Padarani msivuke. Kwa anaiwekea zuio miungu kwa sadaka, anaisemea. Kutoka 8:21-23 anasema nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kwa dada, mama, baba, fahamu shida, sadaka ndio zimekusababisha ukawa hivyo ulivyo. Kuna watu hapa tumepigwa chale. Unafikiri walikuwa wanataka nini? Si damu. Unapigwa chale, wanataka wanywe damu, wakanywa damu, miungu ikanywa damu yako, maana yako umeunganishwa na mizimu hiyo. Ndio maana Yesu anapokuja anaileta damu yake ili aitakase damu yake isikae kwenye damu ya miungu. Na wewe lazima umwambie Mungu, najitakasa. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima ndani. Yohana sura ya 6 mstari wa 54 hadi 56. Kwa Yesu ni sadaka, Yesu ni chakula, Yesu ni kinywaji. Kwa kuna watu tunalala tunalishwa, kuna watu tunalala tunanyweshwa. Leo mwambie Baba, najitenga, naachilia sadaka yangu, sitashikiliwa tena. Yakobo akatoa sadaka kuondoa matatizo. Namaliza ushuhuda. Mwaka 1984 ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Asubuhi nakwenda kanisani mapema, misa ya kwanza pale kijini kwetu. Wakati nawahi ile misa ya kwanza, tunapandisha watoto wengi tu. Kakutana na mama mmoja wa kijini kwetu pale. Ilikuwa alfajiri, kumbuka misa ya kwanza ya Roma inaanza mapema. Yule mama akawa anatusemesha, anasema niamkie.
Kuamkia si jambo la kawaida, lakini huyu alikuwa anaomba salamu. Sasa nikaona watoto wote wanamkwepa. Mimi sijui kilichonivuta nini, nikamwamkia. Akafurahi, akanipa senti 20. Na mimi nikafurahi, nimepata hela. Kumbe Bwana akanipa sadaka. Mimi sina habari. Nikaenda nikapiga misa yangu, nikamaliza. Narudi namna hii nikanunua, kuna mandazi moja ya kienyeji inaitwa kabaragara. Nikala kabaragara mwanangu. Piga senti 20 ni hela nyingi sana kipindi hicho. Kula kabaragara nikashiba. Kumbe nimeshiba matatizo. Baada ya muda nikaumwa. Nimeumwa ugonjwa haujulikani. Ngozi hii inatoka, kucha zinatoka. Baadaye dawa zote nimeshapewa za kienyeji na za kizungu. Sijui akili ilitoka wapi, nikamwambia bibi mzaa mama, bibi, mama fulani alinipa shilingi 20 nikanunua kabaragara nikala, ndo nikaanza kuumwa. Bibi akasema ah. Kwa hiyo matibabu yakabadilika. Nachokumbuka nilikuwa naamshwa saa 11 alfajiri. Baada ya kuogeshwa kwenye karai, naogeshwa kwenye majani, kwenye migomba sina majani. Kwa hiyo anaweka maji pale na madawa ndo naogeshwa. Kapigwa kama miezi kama mitatu hivi. Ndo nikarudi nikawa binadamu. Manake walikuwa wananiondolea uchawi niliolishwa kwa njia ya kabaragara. Lakini yule mama mpaka leo namkumbuka hata jina lake. Na mama yake mzazi alikuwa na nyumba ya mizimu pale kijijini Nyaruju. Sasa sisi watu wadogo hatujui. Kumbe Bwana ananitandika. Alininyosha. Siku moja niko hapa ninaombea mtu ambaye ameolewa familia ile, anakaa hapa Dar es Salaam. Kati naomba, nikajua ameolewa familia ile, nikauliza, unakumbuka au mlichonifanya? Walikiri walichonifanyia. Waliona ndani mwangu nimebeba kipawa kikubwa cha huko mbele. Walitaka kukiua. Kwa kuna watu umelishwa vitu ili vipawa vyenu vife. Walikuona kwa mbali, lakini leo nataka nikwambie Mungu anakwenda kukusaidia. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wakiona kipawa wanakitolea sadaka. Shika sadaka yako. Inua sadaka yako juu. Fumba macho yako. Katika jina la Yesu. Kijijini wanakurudisha. Kuna mwingine ulitakiwa umeshaolewa, lakini kiti ulichokaa cha babu yako, kiti ulichokaa cha bibi yako, leo nawahamisha wote mlioketishwa kwenye viti vya uganga na uchawi. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho nairejesha. Nafasi yako katika ulimwengu wa biashara nairejesha. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho nairejesha. Nafasi yako katika ulimwengu wa ndoa nairejesha. Nafasi yako katika ulimwengu wa kazi nairejesha. Nafasi yako katika ulimwengu wa huduma nairejesha. Walifuta huduma yako, leo inafuka. Walifuta kanisa lako, leo linafuka. Walifuta jina lako, leo linaandikwa upya. Katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa elimu fufuka. Katika ulimwengu wa ndoa fufuka. Katika ulimwengu wa kazi fufuka. Katika ulimwengu wa utajiri fufuka. Wewe uliyefutwa leo tunakurejesha. Naweka mpaka na kutenga. Wanaokutafuta hawatakuona tena. Wanaokutafuta hawatakuona tena. Wanaokutafuta hawatakuona tena. Baba, tunaweka sadaka ya mapatano, tunaiweka kwenye madhabahu yako. Tarehe ya leo iandikwe. Hawatavuka kutoka walipokuwa kutufuatilia. Bwana, wakija waikute damu yako inayonena mema, ikanene mema juu ya watu hawa, inayonena mema ikanene juu ya kazi zao. Kila nguvu iliyokufunga leo nimeibatilisha katika jina la Yesu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada Siku ya Jumamosi ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.